Naam, ndugu msikilizaji, hujambo? Ni ripota wako JJM, niko katika mtaa huu wa Mwandeje na nipo katika bwawa hili la mtaa huu na nimetembelea baadhi ya wakulima katika mtaa huu na nipo na mkulima mmoja ambaye atatuelezea hasa katika ukulima katika bwawa hili. Kwa majina waitwa nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Nixon Mwabaya.
Nzuri sana. Nilikuwa nikitamani sana kufika katika mtaa huu ama bwawa hili kutembelea wakulima kwa sababu nimeona wanajuhudi sana. Hebu tuelezee mradi huu, tufahamishe vizuri.
Mradi huu ni kwamba tunashukuru, ni mradi wa Hala ambaye alikuwa akizunguka kila mahala akiweka mabwawa haya ili kusaidia community. Tunashukuru alivyoleta bwawa hili huku upande wetu, tulifurahi sana tukijua kwamba tumeletewa pia kazi ambayo tutafanya, na kufikia kwa wakati huu ni kwamba tumelima mboga na maji haya ya hapa bwawani na
Asante ndugu yangu. Na nimekuwa nikiona sana katika mradi huu wale wanaoshughulika sana ni wamama. Inakuwaje hakuna vijana hapa ama ni mradi tu wa wamama pekee?
Swali hilo nafikiri itakuwa ngumu kidogo kulijibu kwa sababu ninaona kwamba vijana kwa sahii hatuko nao wengi sana mtaani. Ni vijana ambao sahii wameingilia bodaboda na wanapoona kazi kama hii wana pengine labda ni kuchoka tu, hawatapata manufaa yoyote katika maisha yao, so wanaangalia tu njia zingine za kufanya. Ndio wamama ambao wako hapa waliona ni mradi mzuri, wao ndio wanaendelea kufanya mradi huu. Japo sisi tuko hapa kidogo, tuko baadhi ya vijana tunafanya hii kazi.
Sasa ndugu yangu, ningependa kuuliza, je, mradi huu umewafaidi vipi kama wakaaji wa mtaa huu?
Mradi huu umetunufaisha vizuri kwa sababu tunapopanda hizi mboga tuna matumaini kwamba tunapata fedha ya kujistiri ama riziki ya kila siku, na tunashukuru kufikia wakati huu mboga, kusema kweli, mboga inalipa ukiwa na bidii wewe mwenyewe katika maisha yako.
Sasa ndugu yangu, naona nikuulize hili swali, mnatumia njia gani kunyunyizia hii mimea?
Kwa kweli hapo mwanzo tulikuwa tukitumia plastic, hizi plastiki ndogo ndogo tunashika huku na huku na mkono na mwaga, lakini tunashukuru pia county government walivyoingia hapa wakaona pia tunayo bidii ya kupanda mboga, ndio wakatuletea mradi ambao tuna mifereji, tuna connect pipe, tunaendelea kumwagilia mboga zetu.
Asante. Na ni kweli katika maisha kunazo changamoto na kunazo faida kwa kila jambo ambalo unalifanya. Je, tuelezee kwa ufupi ni changamoto gani ambazo hapa mnapitia?
Changamoto ni kwamba tunapopanda mboga tuna matumaini kwamba tutauza, lakini wakati mwingine tunapanda mboga na customer wanakuwa ni kidogo kufika kununua mboga, so inabidi wewe mwenyewe uangalie means zingine za kutafuta customer. Japo customer ni wengi na watu na mboga ni nyingi sana, ndio maana customer pia kupatikana ni ngumu. So inabidi uangalie njia yoyote ile ili upate customer.
Asante sana ndugu mkulima.
Nimeshukuru kwa yale ambayo umetuelezea katika maendeleo ya mtaa huu ama ukulima katika mtaa huu. Na ndugu wasikilizaji, ni ripota wenu inayojulikana kama JJM. Karibu katika channel yetu ya Mwakirunge TV. Asante.